أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Katika yale ambayo Allah mtukufu ametuhadithia katika kitabu chake, ametuhadithia kuhusu kauli ya Mayahudi pale walipomwambia Allah subhanahu jalla jalalu maneno, Allah mtukufu akayahifadhi maneno hayo ili watakaokuja baada yake, baada yao wasiharibu kama walivyoharibu Mayahudi. Akasema Allah mtukufu katika surati al-Baqara aya ya 55 na aya ya 56, akasema wa idh qultum ya Musa, na muliposema. Nani wanaambiwa hapa? Mayahudi. Sawa? Wa idh qultum, mliposema nyinyi Mayahudi, ya Musa, ewe Musa. Hawakumwita ya Nabii Allah, ewe mtume wa Allah, wala hawakusema ya Rasul Allah, wakamwambia ya Musa, Musa lan nu'mina lak, sisi bwana hatutakuamini. Lan yufidu nafya fil mustaqbal, na inafidisha lan kukataa kwa siku zijazo. Sawa? Na ikiwa ni jambo lisilobadilika, yufidu al-abadiyya, inafidisha pia umilele. Sawa? Mtu akisema akiapa akimwapia Allah mtukufu akasema lan adkhula wallahi, akasema wallahi lan adkhula fi hadha albayt au ila hadha almasjid, sitoingia, wallahi lan akula duriyan, sitokula tunda linaloitwa duriyan, ya wallahi lan akula albitiqa, siwezi sitokula tikiti maji. Wazi? Halafu akaenda akala, haiwezi kusema kwamba imepita muda wa siku mbili akasema ile lani ilikuwa ni ya siku moja tu, siku ya pili yake haifanyikaji. Mwambia la, inatakiwa kama kuna kusema ni siku mbili basi utaje lan akula albitiqa illa ba'da yawmayn au illa ba'da sanatayn au illa ba'da amain wa hakadha. Kama hakuweka hii exception istithna, basi lani yake itakuwa ni ya nini? Ni ya milele. Muda wowote atakaokula ataambiwa amevunja kiapo chake. Wazi? Kwa akamwambia Musa, wa idh qultum, mliposema nyinyi Mayahudi. Na Allah mtukufu anawaambia hapa kwa kuwasifu au anawaambia hapa kwa kuwalaumu? Kwa kuwalaumu, hawaambii kwa kuwasifu, Anawaambia kwa kuwalaumu kwamba haya mlioyasema si mazuri, ni mabaya, na haifai kwa waumini kuyasema haya. Na ili Allah mtukufu anatuwekea maneno haya ili na sisi tusiseme kama maneno haya. Sawa? Wakamwambia mtume wao, ya Musa, ewe Musa, lan nu'mina lak, jua kwanza hatutakuamini milele, Hatta nara Allah jahra, mpaka tumuone Mungu wazi wazi, tumuone Allah mtukufu wazi wazi. Wakaiweka imani yao. Kwa nini Mayahudi wakasema haya? Kwa sababu katika vichwa vyao, vichwa vya Mayahudi kulikuwa kumetaallaq, kumefungamana na mada, kitu ambacho kinaweza kugusika, kuhusika, kuhisika, kuonekwa. Wazi? Katika akili zao kuwepo kwa Allah mtukufu ambaye hawezi kuonekana kwa wanaona kama mustahil. Kuwepo kwa Allah mtukufu ambaye hawezi kushikika kwao wanaona kama mustahil. Kwa nini? Kwa sababu wameshazoea kuabudia nini? Masanamu. Kwa maana walikuwa na sanamu katika mavichwa yao. Maana masanamu unaweza ikawa mtu ana sanamu la kuchonga, lakini kuna mtu mwingine ana sanamu wapi? Kichwani. Analiabudu sanamu lakini liko wapi? Kichwani. Yeye hajijui, au anajua lakini hajijui kama na lile ni sanamu ameliweka kichwani. Sasa kuna mtu kwa mfano anakuja anasali, lakini kusali kwake ni kwa sababu anapewa pesa msikitini. Pesa ikikatwa msikitini na yeye afanyeje? Haonekani msikitini. Huyu sanamu lake ni nini? Ni pesa. Lipo hapo. Na kuna mwingine anasali kwa sababu bosi wake na yeye anafanya kazi wapi? Msikitini. Ikiwa bosi wake hatakuja msikitini siku hiyo na yeye msikiti na wenyewe, basi kwa hiyo sanamu wake ni nani? Ni bosi wake. Wa haka. Kwa hivyo hawa Mayahudi walikuwa wameweka sanamu katika vichwa lao, katika mavichwa yao. Kwa hiyo wakaona ya kwamba kukaa bila ya kuwepo kwa sanamu hili ni mtihani. Ikawa haiwapitii katika vichwa vyao, Kwa namna gani Allah mtukufu awepo bila ya sisi kumuona? Haiwezekani. Kwa hiyo akamwambia Allah mtukufu, akamwambia Musa, Musa sikiliza bana, sisi hatutakuamini wewe hata ufanyeje, hata nara Allah jahara, mpaka tumuone Allah mtukufu waziwazi. Na jahara ayana, neno jahara maana yake ayana, yani hivi, nshufu wa yashufna, tunamuona anatuona, hivi macho kwa macho, uso kwa macho, ana kwa ana, live mubashara, tumuone Allah mtukufu wazi wazi live, bila kusongana, kila mmoja amuone ni huyu. Ndio jahra. Kusiwe kuna kujificha, sawa? Kusiwe kuna hijabu, kuna mawingu, kuna kadha, hatuoni uzuri. Jahra, wazi. Ikiwa ni wema, Allah mtukufu bila shaka atawajibu kuwa ni jambo la wema. Ikiwa ni ubaya, bila shaka Allah mtukufu atawajibu kwa ubaya. Basi ilikuwa nini jawabu ya Allah mtukufu kwa watu hawa? Jawabu ya Allah subhana jalla jalalu kwa watu hawa ilikuwa fa akhadhatkumus sa'iqa. Allah hakuwajibu kwa kauli, Allah aliwajibu kwa kuwaletea nini? Adhabu. Fa akhadhatkum as-sa'iqa, ikawapiga radi, radi ikawachukua. Nyinyi munaomba makosa, munaomba jambo ambalo ni mustahili. Yani ni kama kusema sisi tunataka Mungu asiwe Mungu. Wazi? Mustahili, halipo. Katika darsa ya aqida jana tumesoma sifatul mustahila, sifa ambazo hazipo, haiwezekani maana yake. Miongoni mwa sifa mustahila ru'yatullah, kumuona Allah mtukufu, sifa mustahila, haiwezekani maana yake.
Hasa nyinyi mnaomba nini? Kitu kisichowezekana. Kwanza ni suul adabi katika dua. Kuomba kitu kisichowezekana ni utovu wa adabu katika dua. Wazi? Wa antum tanzurun, hali ya kuwa nyinyi munatazama, mupo munangojea. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kisha tukakufufueni baada ya kufa kwenu. La'allakum tashkurun, huenda mutapata kushukuru nyinyi kwamba lo, tulifanya makosa, wa illa basi tungeangamizwa. Haya ambayo yametajwa na Allah subhana jalla jalalu, Allah mtukufu ametuhadithia pia katika surati Al-A'raf aya ya 143. Sawa? Maneno haya yaliyotokea huku katika surati Al-Baqara, Allah akatuhadithia hiki kisa namna gani kilivyokuwa hasa. Sawa? Mpaka hawa mabwana kuangamizwa. Katuhadithia. Sawa? Anasema Allah mtukufu, walamma jaa Musa limiqatina, alipokuja Musa katika yale makutano yetu, ahadi yetu tulikuwa tumewekeana. Suratul A'raf aya 143. Sawa? Nini anachotuhadithia hapa Allah mtukufu? Kwanza kwenye Suratul Baqara Allah anasema waliomwambia Musa aombe walikuwa ni nani? Mayahudi. Walimwambia Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Sasa Musa anakuja kukutana katika sehemu ya mauidi ambayo huwa katika sehemu hiyo aongea na sauti iliyoumbwa na Allah subhana jalla jalalu. Kuna pahala maalumu Allah subhana jalla jalalu amemuumbia Musa sauti ambayo inamuongelesha yeye. Sawa? Kwa sababu Allah mtukufu ametakasika na kuwa na sauti. Kuwa na sauti ni sifa ya kiumbe, sio sifa ya Allah mtukufu. Wazi? Kwa hivyo Allah mtukufu kamuumbia Musa sauti. Ikawa Musa amekuja katika ile mauid, hali ya kuwa anayo maombi ya nani? Ya Mayahudi ya kutaka kumuona Allah subhana jalla jalalu. Kwa falamma jaa Musa limiqatina, alipokuja katika ile sehemu ya makutano yetu, sehemu ambayo anasikia sauti inayo iliyoumbwa na Allah mtukufu, wakallamahu rabbuhu, na Mola wake Musa akamzungumzisha kwa ile sauti aliyomuumbia. Sawa? Kwa hapo Musa akakumbuka yale maombi ya nani? Ya Mayahudi. Akakumbuka. Akasema, qala, akasema Musa, Rabbi, Mola wangu, arini anzur ilaika, nionyeshe nikuone. Maana kama ni jambo la sharafu, ni jambo tukufu, haliwezi kuzuilika kwa mimi mtume, au sivyo? Na kama mimi nitashindwa kukuona, basi hao walioko nyuma itakuwa na wao hawataweza kukuona. Wazi? Ifahamike. Kwa hiyo Musa alipoomba hapa hakuwa anaiombea nafsi yake, alikuwa anaomba kwa ajili ya kuwasimamishia hoja walioko nyuma yake. Wazi? Na mfano wa haya upo katika Qur'ani pia. Sayyiduna Ibrahim, jana tulikuhadithieni, Sayyiduna Ibrahim alipokuwa na kaumu yake, sawa, alipoona nyota akasema huyu ndio Mola wangu. Nabii Ibrahim alikuwa akiabudu nyota? La, ma kana Ibrahim wama inni wajjahtu wajhiya Lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifa wama ana minal mushrikin. Wala Ibrahim anasema yeye si katika washirikina, bali alikuwa haabudi nyota. Wazi? Lakini aya hizi zinatuambia Ibrahim alisema nyota ndiyo Mungu wangu, zikapotea. Akasema mimi sitaki venye kupotea. Akaja nani? Mwezi. Akasema mwezi ndio Mungu wangu, ukaondoka. Akasema mimi sitaki venye kuondoka. Halafu akaja nani? Jua. Akasema huyu ndio mkubwa huyu, na huyu ndio Mola wangu. Alipoondoka jua akasema najikinga kwa Allah mtukufu na kuwa miongoni mwa washirikina. Kwa nini aliyasema haya? Kwa ajili ya kuwasimamishia hoja nani? Washirikina waliokuwa pamoja naye. Anawaambia haya, tufanye kwamba huyu nyota ndo Mungu wetu. Baadaye nyota akizama, anawaambia oneni, nyota kazama, hayupo tena. Umefahamu eh? Anawaambia katoka mwezi, basi hebu tufanye kwamba huyu mwezi ndio Mungu wetu. Akipotea anasema jamani, oneni, hata mwezi umeshindwa na mchana na wenyewe umepotea, hatutaki Mungu wenye kushindwa. Limekuja jua, anasema basi huyu ndio mkubwa, labda mtasema huyu ndio mkubwa wao eh? Haya, tumfanye ndio Mungu wetu. Akipotea anasema mnaona, na jua limeshindwa na kiza. Kwa maana hiyo wote hawa hawafai kufanyaje? Kuabudiwa. Kuna mwingine mkubwa asokuwa hawa, anaambia ni Allah mtukufu. Kwa hiyo hii ni njia ya kuwakinaisha watu. Huu ni uslubu wa kuwaeleza watu. Unajitia kama uko nao, lakini huko pamoja nao kwa ajili ya kutaka kuwafahamisha kwamba hili silo. Wazi? Na mfano wa hili pia Sayyiduna Ibrahim alipovunja vunja nini? Masanamu. Watu wengine wanasema Nabii Ibrahim alisema uongo mara tatu. Nabii Ibrahim hakusema uongo. Huu si uongo. Hii ni njia ya kuwasimamishia hujja. Wazi? Hii ni njia ya kuwasimamishia hujja. Je, alikuwa anajua kwamba haifai? Alikuwa anajua, yani alikuwa anajua kwamba yule ni Mungu? Alikuwa anajua kwamba si Mungu? Anajua kwamba si Mungu, lakini anawasimamishia hujja. Wazi? Na vile vile alipovunja masanamu kama nilivyokuambieni, wakaja wakamwita, we Ibrahim, nani kavunja masanamu yetu? Aliwaambia, isalu kabirahum hadha, muulizeni mkubwa wao huyu, in kanu yantiqun, kama wanazungumza. Faraja'u ila anfusihim, wale watu wakajua kwamba oho, nafsi, wakarejea wao wenyewe katika nafsi zao kwamba lakini kweli vipi huyu ni Mungu hasa kuwa na uwezo hata kujitetea. Miungu wenzio wanapigwa pigwa vyuma hapa, wanapigwa pigwa mashoka, hana habari. Mungu gani huyu? Wakarejea. Ni uslubu pia wa kusimamisha nini? Hujja. Wazi? Kwa hiyo Allah mtukufu anatuhadithia kwamba Musa alitaka kuwasimamishia hoja nani? Mayahudi, kwamba hili jambo haliwezekani, akaliombea yeye kwa nafsi yake. Sasa hebu oneni, umefahamu eh? Mimi ndio mtume, likikubalika kwangu na kwenu litawezekana, likikataliwa kwangu kwanu nyinyi ndio kabisa msijaribu. Qala, kwani Mungu alimwacha Mtume Musa? Alimwambia qala, hapo hapo akamjibu lan tarani, kamwe. Lan tarani, kamwe hutoniona. Sawa? Halafu akamletea taukidi, msisitizo. Kajua hawa watu wanaotaka kumuona Mungu waziwazi huwa hawaamini mpaka waletewe kitu cha kuona hivi kwamba haiwezekani. Umefahamu eh? Akamwambia Musa, walakin indhur ila aljabal, hebu tazama ule mlima. Fa in istaqarra makanahu, ikiwa mlima utatulizana pahala pake, fasaufa tarani, huenda ukaniona. Kwa hiyo Musa akaambiwa tazama. Kwa mlima ukitulia, anaambiwa. Lakini kwanza alishaambiwa mwanzo hutoniona. Lakini kaumu alionayo ni kaumu ya watu wasioamini kwa kuambiwa tu, kwa sababu kama ni kuambiwa walishaambiwa tangu mwanzo. Wazi? Wanataka waone kitu na macho ndio wataamini.
Ndio Mungu anamwambia Musa, sasa geukeni katika mlima ili na hao walioko nyuma wapate kufanyaje? Kusadiki kwamba ni kweli wewe umesema mimi sionekani. Wazi? Falamma tajalla rabbuhu liljabal, Allah mtukufu alipoweka uwezo wake katika mlima, sawa, akaufanya sasa usipate kutulia. Ja'alahu daka, uwezo gani Mungu aliuweka katika mlima? Kufanya mlima usitulie ili wapate kuamini. Ja'alahu dakka, Allah akaufanya kuwa unatikisika. Dakka dakka, surat al-Fajr, unatikisika tikisika. Wa kharra Musa sa'iqa, na Musa akaanguka amezimia kutokana na hauli na uzito wa yale aliyofanyaje aliyoyaona. Kwa hiyo ikathibiti kuwa Allah mtukufu kasema haonekani milele, lakini pia na alama ambayo Allah mtukufu alimwekea Musa ikamwambia pia Mwenyezi Mungu afanyeje? Haonekani. Falamma afaqa, Musa alipopata fahamu, qala, akasema subhanaka, Allah mtukufu umetakasika na kuonekana. Subhanak, umetakasika na kuonekana. Tubtu ilaika, nimetubia kwako kutokana na lile ombi nililokuomba. Tubtu ilaika, nimetubia kwako kutokana na lile ombi. Asili yake nisikuombe mpaka nikuombe idhni. Ibrahima alipowasema maneno yale alikuwa akapewa idhni na Allah mtukufu. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim, hizo ndo hoja zetu tulimpa nani? Ibrahim. Kwa Ibrahim alipewa idhini na Allah mtukufu. Musa alayhi salam, yeye baada ya kuombwa na watu wake, moja kwa moja akaenda kumuomba nani? Allah mtukufu, kabla hajapewa nini? Idhni. Kwa anamwambia Allah mtukufu, tubtu ilaika, nimetubia kwako na kukuomba lile ombi ambalo lilikuwa linataka nikuombe idhni mwanzo. Wa ana, na mimi Musa, awwalul mu'minin, ni wa mwanzo kuamini ya kwamba wewe Allah mtukufu huonekana. Wazi? Kwa hivyo Allah mtukufu alikuwa anatuhadharisha katika aya hii ambayo tumeisoma katika surati Al-Baqara. Allah mtukufu alikuwa anatuhadharisha tusije tukaomba, aya 55, tusije tukaomba kama alivyoomba nani? Hawa Mayahudi, ikatupata adhabu. Tusije tukaomba kama walivyoomba Mayahudi ikatupata adhabu. Mtu akaomba kitu ambacho ni mustahili. Katika adabu hapa tunafundishwa kwamba mtu usiombe kitu ambacho ni mustahili. Eti ukakaa unajitahidi katika dua, Mwenyezi Mungu akutembeze katika hewa. Ya rajul, watu wote wanatembea wapi? Ardhini, wanatembea ardhini. Ukitaka kupanda kuingia katika hewa, ingia katika ndege, au sivyo? Usishughulike katika dua ukasema Mwenyezi Mungu niteremshie samaki kutoka mbinguni, au mimi niko msikitini nataka uniletee matunda kutoka peponi. Ya rajul, nenda Kagera kanunue, umefahamu? Halafu urudi. Yapo, nenda soko la kwa noti kanunue, halafu urudi. Wala usijitie unasema mimi nataka malaika waje wanipikie chakula. Karamati la, karamati haziombwi. Karamati haziombwi. Karamati Allah mtukufu anampa abd amtakaye, mja amtakaye. Kwa katika jambo la kwanza tunalojifundisha hapa, tusiombe kitu mustahili, kitu ambacho hakiwezekani. Sio kwamba hakiwezekani kwako, yani sio kwamba hakiwezekani kwa Allah. Allah anaweza kukufanyia, lakini Allah kishaweka kanuni, kishaweka kanuni kwamba kanuni ili ule basi ni lazima ulime. Unafahamu? Msikae tu mkanyosha miguu mkasema. Na mtu mwingine akasema da, mimi nitakaa na muomba Allah mtukufu elimu kwa kupiga tasbihi tu, hasomi. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Huyo ambaye baba twende tukasome madrasa. La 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 la, mimi elimu yangu ni laduni, inapewa Mungu atanipa tu.
Hii adhkari ninayopiga na Mungu atanishushia elimu humu humu. Au akakaa anasoma tu ya alimu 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 ya alimu, lakini haendi kusoma madrasa, haendi, unafahamu? Qur'ani hasomi ye ya alimu ya alimu. Allah anaweza kumpa, lakini sio kanuni iliyowekwa. Unafahamu? Kanuni nenda kasome. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wattaqullaha fattaqullaha wattaqullaha fattaqullaha yuallimukumullah. Cheni Allah mtukufu na Allah mtukufu atakuelimisheni. Kwa hiyo kwanza kuna takwa, na katika takwa ittikhadhul asbab, kuchukua sababu. Jambo la pili tunajifunza hapa kwamba mambo ya kuonekana kwa Allah mtukufu ni haramu mtu kuomba, haifai. Sawa? Haifai mtu kuomba. Na kwa ajili hiyo utaona hizi dua ambazo ni batil zimeenea katika mji, zinatuletea nakama. Warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim. Haifai kuomba dua kama hii. Turuzuku kuona uso wako mtukufu. Allah mtukufu hana uso, Allah mtukufu haonekani. Umefahamu? Hizi dua haifai kwa sababu Allah mtukufu ameshazikataza, na watu wametiwa adabu. Hawa wamepigwa radi mpaka wakaisdedi wakafa. Na huku Musa akapigwa kitu chuma kimoja tu, huko kafa, kazimia. Na sisi katika zama zetu, kwa maana tunakosa barakati za Allah subhanahu jalla jalaluhu. Sawa? Kwa mtu akitaka kuomba dua asome dua Rabbana atina, ndio iliyopo katika Qur'ani. Fa minan nasi yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana ulaika sayarhamuhumullah. Hao ndio Mungu ambao atawarehemu. Sasa ziada ambazo watu wameongeza nayo ni katika watu kuathirika na nani? Na haya. Sawa? Kuathirika na haya ambayo tumekatazwa, kuathirika na itikadi mbovu ambazo zimekatazwa walizokuwa nazo Mayahudi. Wazi? سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.